Unasukumwa tu, haifai. Kwa hiyo faman lam yakun lahu shaykhun yahdihi, ama kwa yule ambaye hana shekhe mpaka leo, wewe unakaa tu mpaka leo unaishi una shekhe, una matatizo gani wewe? Nimekwambia soma shekhe, unaingia Google, una Play Store madudu. Shekhe ambaye unakaa naye anakuambia fanya hichi, acha hichi mwanangu, utafika kwa Mwenyezi Mungu katika hali ya usalama. Sio mashekhe unaosikiliza kwenye mitandao hawa ambao unawasikiliza kwenye mawaidha siku moja moja. Shekhe awe anakujua kwamba huyu ni mwanangu, nataka nimfikishe kwa Mwenyezi Mungu katika hali ya usalama, tena kunywa ijaza kwake, unga sawa sawa, unga ulezi. Naeleweka hivi nikizungumza hivi, kuna mtu hata anielewi. Hii dini mzee, sawa, ina ndani na nje. Nje ndio huko unajua Uislamu kuswali. Ukisa ndani hiyo swala yenyewe inatakiwa ifundishwe na mtu aliyeielezwa swala hivi na hivi na hivi kupitia vitabu, tena awe ni shekhe mcha Mungu na imemnufaisha hiyo swala kwa ucha Mungu wake. Hiyo swala za swala hazina ucha Mungu kwa sababu tunafundishwa na mashekhe ambao hawana ucha Mungu, na tangia hapo tunakosea. Kwa hivyo swali tu bila bismillah, bismillah swala gani hiyo utakuja kuwa mcha Mungu kupitia hivyo? Swala lazima ila bismillah. Kwa suratul Fatiha. Sura na mishekhe imevimbiwa maharage, nakwambia wewe swali tu hakuna bismillah hapo, sijui hadithi mbovu mbovu wanazitumia hapo. Bila bismillah kuna suratul Fatiha hapo. Tafuta basi haya iweke hapa ziwe saba, kwa sababu suratul Fatiha ina aya saba. Ukweni makini.